Simba Arati ni fire, si fire. Simba Arati ni fire, si fire. Bas, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, mradi huu wa Nyota ni mradi wa serikali wa kuweka nguvu vijana ili wafanye biashara kulingana na vile wewe Rais ulituongoza wakati wa kampeni, tukaahidi katika manifesto yetu. Kwa hivyo hii program ni ya kuwezesha vijana waanze biashara zao ndogo ndogo ambazo baadaye zitakuwa biashara kubwa. Huu mradi wa Nyota unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakupata nafasi kuwa na degree, kuwa na diploma, lakini Mungu amewapatia talanta ya mambo ya biashara. Na kama sio huu mradi, hawa vijana hawangepata msaada, kwa sababu sana sana hapo nyuma tumekuwa tukiangazia wale labda wamehitimu kupitia vyuo vikuu peke yao. Nataka nikushukuru Rais kwa sababu kupitia mradi huu zaidi ya vijana 800,000 watapata manufaa. The Nyota program will eventually target 820,000 young people. Na kuko na component kadhaa. Component moja ni hii component ya business support, 50,000 shillings for between 70 and 85 young people per ward across the country. And this component of business support is going to reach to 121,000 young people. There are other components which the president will announce, which will impact on a number of other young people to bring a total to 820,000 young people. Number two, this is not the only program that the government is doing to create jobs and income opportunities for young people. We have other programs. This is just one of them. We have a program through the affordable housing markets and hostels construction, which is absorbing quite a number of young people at the moment, more than half a million who are being employed under that program. We have a program under the Digital Jobs Initiative, where young people are getting digital jobs through the Kazi Mtandaoni program. We have the program on Kazi Majuu, where we are encouraging labor mobility through the arrangements the president has guided us to put in place by having bilateral labor agreements with more than 13 countries across the world. Kwa hivyo tuko na kazi majuu, kazi mtandaoni, kazi kwa ground, and we want all these programs, including Nyota, to empower our young people. Before I invite you, Your Excellency, allow me to say one last thing. Niseme jambo ya mwisho ya kwamba kwa muda mrefu wanasiasa wametumia vijana kwa manufaa yao ya kisiasa bila kujali kuwezesha hao vijana ndio hata hao wakuwe watu ambao ni watu wa kuchangia kujenga nchi yetu na kujenga familia zao. Many politicians walikuwa wanaona vijana na wanataka kuwatumia kuwa hecklers kwa kwenda kupigia kelele opponents wa hao watu katika mikutano. Viongozi wengine wametumia vijana kama goons wa kuleta vita na vurugu katika mikutano ya kisiasa. Wengine wametumia vijana ati kama bloggers wa kusukuma ajenda zao katika mitandao. Wengine wametumia vijana kama tu wapiga kura bila kujali young To empower them and to also our national development. Sijui kama mmekuja na mmebeba simu, Kisii mmebeba simu, mmebeba simu, Migori mmebeba simu. Wacha nione simu, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba kila kijana ambaye ako hapa beneficiary anatoka hapa na pesa yake. Leo ni leo, kusema kesho. Nyota ni fire, si fire? Naomba tusimame tukaribishe rais. Nyota ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire?